Pendwa ya KTN. Mimi naitwa Yeri, lakini kwanza tuangazie habari. Na tuanze Mahakama Kuu nchini, mwanahabari wetu Catherine Moreget anatuletea taarifa za aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kuachiliwa huru kwa dhamana na hukumu ya kifo cha raia wa Kenya Margaret Nduta kubadilishwa hadi kifungo cha maisha jela.
Gavana, wamekuuliza nini?
Baada ya kuhudumu miezi 5 katika gereza kuu la Kamiti, hatimaye aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu almaarufu Baba Yao sasa yuko huru. Hii ni baada ya jaji wa mahakama kuu Lucy Njuguna hatimaye kumpa dhamana ya shilingi milioni 53 huku akisubiri kusikizwa kwa rufaa yake. Waititu amekuwa akitumikia kifungo gerezani baada ya kupatikana na hatia kwa mashtaka ya ufisadi wa shilingi milioni 588 mwezi Februari, akihukumiwa kifungo cha miezi 12 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 52.5. Huku hayo yakijiri, Jaji Olel Francis Raiola ameitaka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai kuwasilisha hati mpya ya kiapo ndani ya siku 7 baada ya mawakili wa washukiwa 15 walioshtakiwa kwa utekaji nyara na mauaji ya raia wawili wa India wanaohusishwa na kampeni ya Rais William Ruto mwaka 2022 na dereva wao wa teksi Mkenya kuhoji kuwa wateja wao wamenyimwa haki zao. Mawakili hao walidai kuwa hawafurahishwi na namna kesi hiyo inavyoendeshwa, wakidai wateja wao wameonewa kwa kunyimwa dhamana kwa miaka 2 sasa.
And then ruling on bail bond will be delivered on 8th of September 2025.
Hatimaye familia ya Margaret Nduta Macharia ina sababu ya kufurahi baada ya katibu mkuu wa masuala ya kigeni nchini Korir Sing'oei kutangaza kwamba hukumu ya kifo aliyopewa Nduta nchini Vietnam imebadilishwa na kuwa kifungu cha maisha jela. Afueni hiyo ilifuatia uingiliaji kati ya Kenya na kidiplomasia na kwamba juhudi zinaendelea kupitia njia za kidiplomasia ili kuachiliwa kwake. Nduta alinaswa na kilo 2 za mihadharati alipowasili Vietnam. Catherine Moragit, KTN.